Eish, umeamua ulali kaka. LLS. Eh? Life Stories LLS.
Eh?
Let's talk about your new Yes, please.
LLS, Love Life Stories. Funny thing, this is my first ever album.
Wow.
Sijaikuwa na album.
Wow.
Juu ile time nilisema nilitoka Ogopa, nilikuwa na fear of the unknown. So hii album ilikuwa ni kama stepping stone ya kubuild courage yangu. Umeget? Na album imecome later, I think nilitoka Ogopa over 10 years ago.
True that.
Na imecome later after kuexperiment na kuexperiment. First of all, the most popular genre of music in the world ni hip hop alafu reggae. Unaget?
Yeah.
Hip hop sasa hizi mind yangu iko global. Hata ukisikia mziki zangu mingi najaribu kusunda kizungu kidogo nini. So I'm thinking global. Kenya yes iko sawa. Kenya nilisha fanya mambo yangu, but haimaanishi nimesahau Kenya.
Uliingia ukakubalika.
Unaget? So saizi nafikiria global. Juu saizi music is a global language. It's a universal language. Music and sports, universal language.
True that.
Umeget? So hii Love Life Stories inaongea juu ya personal love life stories zangu. It is in two bits. Love Life Stories, mapenzi yangu personal, na Love Life Stories, mimi loving life, mimi kupenda maisha. So si, ilikuwa ikwata ngoma 8, but kulikuwa na ngoma mbili tatu tuliongeza zikakuwa bonus. Kwa hiyo album kuna Naiboy, najua sana uliza pale amekuwa, niko na yeye na ngoma kwa album, niko na ngoma na ma upcoming artist au ma Gen Z wawili. Mmoja anaitwa Mr Dean, very talented rap artist, mtamsikia very soon.
Yeah, man.
Tumedu ngoma inaitwa Rada na yeye. Then kuna mdema anaitwa Mariana Love. Ule mdema anaimba, my friend. Kuna ngoma nimedu na yeye reggae fulani inaitwa Ready for Love, na kuna trap rumba tumefanya naye ingine inaitwa Pressure. Alafu niko na ngoma nimedu na Mzambia fulani, one of the biggest dancehall artists in Zambia, anaitwa Peterson Zedegaze. Yeah, alafu zingine tu ni ngoma zangu solo.
I love the way umekuwa versatile, like umepick everyone. It's not just about ati wale watu wanajulikana.
Yeah.
Unajua hapo umetaja four different people wa different genres. I like that way umeamua kukuwa versatile.
Nilikuwa nataka hiyo
Feel, eh?
album isikubo. Ukisikiza album isikubo. But yeah, so far inafanya poa kwa streaming platforms, though kwa stations kidogo kidogo imelegeza, but najua very soon itapick tu after, yeah, hivyo ninakuanga.
Itapick.
Unajua Kenya tunakuanga hivyo. Ukiangalia mse kama Lupita, Lupita ile time alitoa alikuanga kwa Sugar, wasa walimwassume sana. Kwanza walimpasha kwanza.
Sana.
Then after aishie majuu sasa ndaka kwa Lupita, kila msee anam own sasa.
Juu venye aliact. Sasa watu wakaanza kurudi kwa Sugar tena.
Hivyo ndo Kenya inakuanga.
Inakuwaga hivyo so.
Hata huyu Esther Majimbo, Esther Majimbo, huyu comedian, wasa walimpasha, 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 akaenda majuu hivi wasa wakamwembrace.
Yes.
Tena saizi wamekuja wakamwembrace. So sema tunalenga Kenya. Nasema tu mi saizi vision yangu najaribu go global. It's not an easy task, but I'm up for the task. As in, I'm up to the task.
Keep doing what you're doing. You're doing an amazing job. Na kukaa kwa hii industry for that long, it's not si rahisi.
Nashukuru. It's commendable.
You're among the few artists wale wa kitambo wenye wameweza kukeep up na game for this long.
Nashukuru, nashukuru.
So keep doing what you're doing, mazee. Na tukiondokea, by the way, unasemaje?
Nashukuru sana.
Gidhaa imekimbia.
By the way, nacheki gedha
Tumea. Gidhaa imeyoyoma mbaya sana.
kwanza kwa wale mafans wamenishikilia. Unajua kuna time nilirudi nikakuwa mtu wa kawaida mtaani, mtu wa kawaida. Natembea normal, utanipata kama nimetoka na slippers zangu, nimeenda kwa shop kubuy loaf yangu ya family, narudi kwa keja. Like a normal human being. Nilibust ile bubble ya usanii. Nikarudi back, nika touch base. Vile nime touch base, nimekaa nikagundua huku chini hawataki kudanganywa. Do you know why Mejja is big? Mziki za Mejja ni Mejja. There's no split personality hapo. Ukisikia ngoma ya Mejja, huyo ndo Mejja. Same thing to Nameless. Same thing to Wyre. Like wala wame stand the whatever of time, wame keep it real kwa mziki za.
Zao.
So kwa wale mafans wamenishikilia mazee na wako wakinijudge, mazee nashukuru sana. Sasa saizi ndo tuseme era mpya imekam. Saizi ni kukam na ni kufinish kumalo tukiondokeanga, una get? Na mzaka ni follow, niko kwa TikTok Kenzo Matata, Facebook the verified Kenzo Matata, Instagram the verified Kenzo Matata, Na kwa X, Kenzo Matata.
Yeah, man.
Alafu pia mzakaishia, ukitaka kusikia hizi mamuziki zangu, ukitaka kusikia album pia ziko kwa YouTube. Ngoma yangu ya first off the album ni yangu na Wyre, inaitwa Jaber. Actually, hata kwa mesa kusema the first single of the album inaitwa Jaber. Kenzo featuring Wyre. It's already out, video kwa out. Isheni kwa YouTube yangu @KenzoMatata, subscribe. Ukitaka any swali, nishakupatia handle zangu za social media. Sasa kabanja hapo mo.
True that.
Yeah.
Gotea wasi, usitoke kama hujagotea mbo.